Simba naona Simba kwa
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku njema, tuna heshima na industry, furaha kubwa.
Yeah, hii ni siku maalum sana, siku adhimu sana. Lakini usiku wa leo hii tunaenda kufahamu kipaji kipya kabisa kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi.
Ndio.
Kwa nini kwanza tumekuja na hii theme ya Swahili Night?
Tumekuwa tukifanya vitu tofauti tofauti, na sisi kama taasisi ambayo tuna thamani kubwa tumepewa na wananchi kuaminika katika kupromote, kutangaza na kuvipa thamani vitu. Tumeona nafikiri ni wakati sahihi pia hata kwenye shughuli kama hii kuifanya Kiswahili ili kuzidi kutangaza Swahili culture yetu na kuonyesha watu kwamba Swahili is beautiful, Swahili is rich, Swahili is sexy, Swahili is swag.
Kutoa ile dhana potofu ile ambayo watu wamekuwa nayo kwa muda mrefu. Kiukweli theme imependwa sana na ukiangalia humu ndani watu wamependeza sana, from the red carpet mpaka kwenye the main event, watu wamerock, watu wamependeza.
Yeah. Watu wamependeza, watu wamevaa Kiswahili.
Yeah. Imekupa moyo kiasi gani kuona theme hii hapa imepokelewa vizuri hivi, watu wamekuja wanaenjoy chakula cha Kiswahili, muziki wa Kiswahili na mavazi pia?
Nafikiri kubwa watu wanapenda tamaduni yao. Na hii watu leo, kwa sababu tuliwaambia lazima watu wakifika tuoneshe mataifa mengine kwamba Swahili yani ni kitu sio cha kilokoloko hivyo. Wote leo mundani wengi tumevaa Kiswahili, lakini tumevaa Kinyamwezi. Look at me.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamepokea kwa ukubwa na watu kweli wamevaa Kiswahili katika kuonyesha dunia, yake mzigo wa Tanzania unatazama wa dunia, katika kuonyesha dunia kwamba yani Swahili yani ni kitu kikubwa sana. So nawashukuru na tuliwaalika watu kwa muda mfupi, lakini watu wame represent vizuri.
Okay. Imepita almost miaka 3 toka msanii wa mwisho kutambulishwa kwenye record label ya WCB ambaye alikuwa ni Zuchu, na this time tunaenda kumtambua msanii mwingine tena ambaye anaenda kutambulishwa usiku wa leo. Kwa nini imeweza kuchukua almost miaka 3 mpaka kuja kupata msanii mwingine na kumtambulisha kwenye record label ya WCB?
Kwanza kumpata msanii mwenyewe, jambo la kwanza. La pili, baada ya kumpata, kila msanii ukikutana naye hawi kwa 100% amekamilika. Na kwa msanii unamuona ana kitu fulani, unajua ukimfundisha hiki na hiki, ukiwa labda ukimdirect hivi na hivi, ukimpa sehemu mwenyewe atakuwa mbali zaidi. So lazima ukae naye kidogo, na pia tumetoka kumtambulisha msanii wa kike, lazima wanawake tuwape upendeleo kidogo, wakae muda mrefu kwanza ndo naye, alafu ndo sababu mwingine kuja mbele yake.
Okay, sawa. So msanii tuliona aliyepita, tuliambiwa amekaa almost miaka 4 bench mpaka kuja kutambulishwa. Unaweza ukatuibia siri ukatuambia huyu ambaye anaenda kutambulishwa leo amekaa bench kwa muda gani?
Miezi kadhaa tu, mpaka kufika mwaka sidhani, miezi 9 sita.
Miezi. Kwa nini huyu amechukua muda mfupi tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wanatambulishwa?
Kwanza alikuja wakati mzuri, niseme wakati ambao lebo ina shauku ya kumtambulisha mtu, lakini pia na hicho kikarahisisha na yeye kuwa naye mara kwa mara. Na pia alikuwa mwepesi pindi labda mimi management au wasanii wenzake wakimshauri, wasanii kushauriana kama bwana nafikiri, sababu ukifika pale unakuta wasanii tofauti tofauti, kila mtu anakupa mbinu mbalimbali, bwana katika hichi unafanya hivi, katika hiki unafanya hivi, ukifika hapa fanya hivi. Alikuwa mjanja kudaka zile mbinu na yeye haraka haraka, yani naye hapo yani kama bwana hapa tunaua. Kwa hiyo akarahisisha.
Yeah. Amazing.
Okay.
Haimaanishi waliokaa muda mrefu wa kurahisisha, walikuwa nao wana wepesi, lakini sasa najua na management muda huu imekaa iko tayari, akitaka kumtoa tangia mwezi wa 7 nafikiri.
Yeah.
Yeah.
Amazing.
Nadhani mwaka huu Babu Tale kupitia page yake ya Instagram aliwadokeza wananchi kwamba mwaka huu wanaweza wakatambulishwa wasanii wawili kwenye lebo ya WCB. Huu ni mwezi wa 11, anaenda kutambulishwa msanii wa kwanza. Probably kuna msanii mwingine before mwaka hujaisha anaweza akatambulishwa.
Hamna mwingine huyo, mwingine mwakani tunamtambulisha.
Okay, nice.
Yeah.
So mwaka huu na mwaka unaofuata, ni vitu gani ambavyo uliangalia kwa msanii huyu ambaye ndio leo hii tunaenda kumshuhudia hapa?
Mwaka huu na mwaka unaofuata.
Vitu gani ambavyo mliviangalia kama management kwa haraka haraka mkaona huyu sasa ndio msanii wetu ambaye tunamtambulisha?
Wa kwanza ana talent kiasi gani? Anaweza kubadilika badilika, anaweza kuandika. Wasafi hatutaki msanii wa kuandikiwa. Kila msanii Wasafi anaandika mwenyewe. Sisi kama ndugu zake penye kuona pa kumchangia tutamchangia tu, lakini jukumu la kuandika la kwako mwenyewe. Penye kuona anaweza kukusaidia sawa, kama niko busy naweza nisikusaidia.
Na it's not a must, sio ufike Wasafi utegemee eti Zuchu akuandikie, Mbosso akuandikie nani.
So uandishi unakuwa
Sasa yeye ana uwezo huo, ana discipline pia, japokuwa ni ngumu sana kumjaji mtu discipline yake sasa hivi mpaka atakapokuwa kwenye hit na kushika hela.
Swali langu lilikuwa linakuja hapo, haikuvunji moyo, haikukatishi tamaa pengine kuona kwamba sitaki kusaini msanii mwingine kwa sababu wasanii wengine unaweza ukawasaini then wengine wanaondoka, wengine wanakuwa wanaongea vitu vya tofauti. Haikukatishi moyo?
Mimi nafikiri nafanya kwa sababu I'm passionate about it, napenda kufanya, na sifanyi kwa sababu nataka mtu sijui aniandikie au sifanyi kwa sababu nataka mahela. Record label ukitaka kuifanya kwa kuwinda hela ni ngumu sana kufanikiwa. Ndio maana wengi wanaanzisha pengine zinakuwa hazifiki, hazipatikani, kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana na mlungula unakuja baadaye taratibu, na milungula ikishaanza kuja kuwa mikubwa, wengi wakiona pale wanapagawa na bwana, si nilikuona tu. So wachache ambao wanaweza kaingia hela nyingi na akaona bana nitaendelea kuwa na familia hii, wote tubaki. So mimi nachukulia ni kawaida tu, na uzuri mtu awepo Wasafi asiwepo Wasafi, lakini still atakuwa na alama yangu kama Diamond ambavyo.
Okay.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho umekuwa kinakusukuma sana. Lakini ni kitu gani ambacho so far unajivunia nacho kwenye industry mpaka unaona sasa ni muda wa kuleta msanii tena mwingine? Kitu gani ambacho unajivunia nacho kwenye industry ambacho unaona sasa ni muda sahihi wa kuleta msanii mwingine? Maana kama industry pia isingekuwa rafiki, ingekuwa ni ngumu kuwekeza pesa hizo ambazo unazisema.
Kitu ambacho najivunia katika industry, licha ya mchango wangu mdogo naoweka kwenye sanaa, lakini wasanii ambao pia nimebahatika kuwatambulisha, kila mmoja anaongeza mchango mkubwa kwenye sanaa, ameleta kitu kwenye sanaa, ameongeza value katika industry. So either yuko na mimi au yuko na mimi, lakini kikaa tu mwenyewe unajua na bwana, unajua mimi standi, yani maana nashusha vyuma nasikia raha. So ukiangalia kule utamwona Harmonize, utamwona Rayvanny, utamwona Mbosso, utamwona Zuchu. Either yuko ndani au yuko ndani, lakini yani watoto zangu tu, yani wanajisikia raha na wanafanya vitu ambavyo nchi inapata heshima na value. Utakuta huyu unasikia Rayvanny ameingia Grammy, unasikia huyu ameshinda si tuzo tatu, unasikia mimi si nimechukua na yani, na ukiangalia wale of course na wasanii wengine pia, lakini of course unapoona watoto zako kuna raha pale, unasikia raha. Unaona bana, na sasa hivi tumeenda mbali, sio tu Wasafi, hata wasanii waliokuwa nje ya Wasafi pia tumeongeza ushirikiano nao, kwa sababu tunaamini kwa namna moja nyingine inaongeza thamani katika industry, sio tu kwa sisi binafsi.
Amazing one. Na kwa upande wa serikali, hapa ndani tuna viongozi wa serikali, tuna BASATA, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti. Ni vitu gani kama msanii ambaye umefanikiwa unatamani kuona industry yetu inapiga navyo hatua? Kwa mfano, juzi juzi tu hapa ulikuwepo Rwanda, ulienda kuperform kwenye BK Arena, ni mara yako kama ya pili unaenda kuperform pale, lakini pia unafanya investment kubwa sana. Unatamani kuona industry yetu inafikia wapi? Kwa sababu pia Rwanda wametangaza mwakani wanaweza wakahost Grammy.
Tunashukuru serikali sasa hivi kiukweli inajitoa sana kwetu, na kiupendeleo ni nipongeze sana baraza langu na wizara yake, wizara yetu yote ya sanaa, michezo, lakini kwa upendeleo baraza letu la BASATA kiukweli sasa hivi imetufanya tunatembea kifua mbele, tunasikia raha. Zamani ukisikia BASATA unaona mapolisi unawachukia, yani mtandaoni watu wanachukia, lakini BASATA kiukweli wamekuwa ni sasa hivi ni familia, wazazi kweli kweli. Yaani pekee ya kitu, of course kanuni na sheria lazima zingatiwe, lakini wanatumia busara sana kwenye kutuongoza kwa sababu wanataka tufanikiwe. Kana kwamba hata wewe mwenyewe ukikosea yani unaona aibu. Mfano juzi hapa vijana wangu walifungiwa. Yaani mimi nilienda BASATA nikamwambia mwenyewe naona hata aibu. Yaani unajua yani zamani ulikuwa ukishafungiwa kama vile ushaanza mtandaoni kucomplain kusumbua, lakini sasa ukifungiwa unaona kweli tumestahili.
Kwa mazingira yako rafiki sana katika kufanya kazi. Amazing. Usiku wa leo ni usiku adhimu sana, Swahili Night. Na hii theme imeitika hapa ndani, watu wameipokea vizuri kabisa. Huyu msanii ambaye amekuwa akisubiriwa, kila mtu amekuwa akijiuliza ni nani?
Unaweza ukaanza labda kutuibia sifa kidogo za huyu msanii kwa dakika hizi chache zilizobakia wakati tunaenda kumfahamu. Kwa watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani?
Alright. So muda umefika wa kumtambulisha, watu wamjue ni msanii gani, lakini ni msanii ambaye kama Wasafi unavyotujua tuwezi kuangusha tukaleta mtu ambaye akaenda kulitia aibu taifa. Ana uwezo, anajua kuandika, anajua kuimba, anajua kubadilika, ana muonekano wa kistar, ana star presence inaitwa ile, Yani anaweza kuwa mwakilishi wetu na akatupa sifa kama wanamtaa.
Star Look.
Kama utaniruhusu, naomba nimtambulishe.
Ladies and gentlemen, are you guys ready kwa kumfahamu msanii mpya kutoka WCB Wasafi?